Arusha kuhusiana na miradi ya kunusuru kaya masikini na TASAF, ambapo wakazi wa jiji la Arusha wanatarajia kunufaika na mradi wa ufugaji kuku wa kienyeji wa mayai na nyama ambao utasaidia kupunguza umasikini kufuatia mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF kuwapatia kuku hao. Akizungumza wakati wa zoezi la ugawaji wa kuku wanne kwa kila kaya masikini katika kata ya Sokoni Wani, mratibu wa TASAF mkoani Arusha Tajieli Mahega amesema kuwa kuku hao watawasaidia wakazi hao kuondokana na utegemezi pamoja na kukuza kipato chao. Tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kwa taarifa kamili.
Kuku kwa wakazi wa kata Sokoni One jijini Arusha ambao wametolewa na mfuko wa maendeleo ya jamii TASAF kupitia mpango wake wa kunusuru kaya maskini. Baadhi ya wakazi wa eneo hilo waliopata kuku hao, Lucia Kimario na Pascalina Patrick, wamesema mradi huo utawasaidia kuongeza kipato cha familia kutokana na shughuli za ufugaji huo ambao hutumia gharama ndogo na kuzalisha faida kubwa.
Tulianza kweli na fedha, sasa hivi tumepata mradi wa kuku. Kwa hiyo tutakapopata, tutakapoendelea kuwa nao vizuri, inabidi na wengine wapate ambao hawana, kwa sababu sisi tayari tutakuwa tumeshanufaika.
Tulikuwa tunapewa hela ya kusaidia katika shida ndogo ndogo, maradhi, shule, vitu vingine vidogo vidogo. Sasa hadi sasa hivi tuko pamoja nao na tunashukuru kwa kuwa ametupa mkopo, na tunaomba Mungu aiwezeshe iendelee kukua.
Mratibu wa TASAF jiji la Arusha, Tajieli Mahega, amesema licha ya kugawa kuku hao pia wanatoa chakula cha miezi 6 kwa ajili ya kuku ili waweze kupata mayai kwa wingi.
Kutoa kuku kwa kaya 73 kati ya kaya 340 zilizoko katika mpango. Kuku hao watawasaidia sana kwa sababu tumewapa kuku wanne, mtetea mitatu na jogoo mmoja, na tutaweza kuhudumia kuku hao kwa miezi 6 kwa chakula na madawa na kutoa mtaalamu kuweza kuwasaidia. Kwa hiyo utaona kwamba kuku wakitaga watapata vifaranga na kisha wataweza kuendeleza na kuuza mayai au kuuza wale kuku watakapokuwa wengi na kuongeza kipato katika familia.
Mkuu wa wilaya ya Arusha mjini Fadhili Nkulu akikabidhi mradi huo wa kuku kwa wananchi amewataka wananchi hao kuwa mfano katika ufugaji huo wa kuku katika kuinua kipato na kuinua uchumi wa familia.
Tunategemea kwamba baada ya kugawiwa au kukabidhiwa miradi hii, ninyi mtakuwa mfano kwa wengine jinsi ambavyo miradi hii itawaongezea kipato, kuwainua kiuchumi, na watu wengine watakaofuata kwenye mpango huu au mitaa mingine tujifunze kupitia mtaa huu wa Lologoro.
Mradi wa TASAF awamu ya 3 jijini Arusha unaendelea na kwa sasa wananchi wanakabidhiwa miradi mbalimbali ya ufugaji ili kuwa na kipato endelevu kitakachopunguza umaskini. Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.